The locally based national soccer team Harambee Stars squad continues to shape up at the Kenya School of Monetary Studies lawns, oblivious of who will among the foreign-based players will join them, something that would hamper their preparations. Head coach Francis Kimanzi looked a frustrated man, a man who seems to have tried to get back his captain Dennis Oliech and goalkeeper Arnold Origi to rescind their decisions to quit the national team, but the hardball they are engaging the federation is eating the technical bench, reducing Kimanzi to a mere PR exercise.
Kwa wachezaji wamekuwa pamoja. Kikosi nimeshasoma na hakuna mabadiliko, hakuna kikosi ingine utasikia nikisoma ati nikisema hawa ni wale wako best hapa na team, na kama mnatarajia kila siku kusikia jina za mchezaji ambaye anacheza mchezo wake wa kulipwa nje na sio wa hapa, hiyo wakati nitabadilisha mambo yangu, nitasoma hiyo kikosi siku ya game peke yake.
Reports indicate that he has sent the named foreign-based players air tickets for the Malawi match set for June the 2nd, but Kenya will have to wait a little longer to know the foreign-based players in Kimanzi's 23-man squad.
Pita njia moja kila wakati, mara mingi kidogo hiyo njia moja inakuwa na mazoea. Sasa tutabadilisha pia sisi mwenendo kidogo tuone.
Some players sat out of today's training session because of knocks following the rigorous 15th round of KPL League matches before the league took a breather last weekend.
Si majeraha ya kutishia wachezaji kwenye mechi ambayo tunaitarajia baada ya wiki moja na nusu sasa, lakini majeraha ambayo ni majeraha ya kawaida kwa mchezo wa miguu.
Kenya, who lost the first leg match 2-0 to the Southern Africans, will be seeking to avenge that scoreline at the new look Moi Sports Center in Kasarani.